One Day Yes TV Online. Sisi.
E bwana, mambo vipi watazamaji wa NDS TV Online, unaniona hapa Ndiju kama Diju, na leo kwenye pitapita zangu nimekwenda kupiga mastori na watumishi wa Bwana. Ya Blaza, tumesikia wewe sio wa kanisa hili, labda tunataka tufahamu wewe ni wa kanisa gani?
Mimi nasali kanisa la Ezebu.
Ezebu.
Ndiyo.
Na tungeweza tufahamu labda kilichokuleta kwenye kanisa la PFT kutoka kwenye kanisa la Ezebu imekuwaje?
Mimi nimeitwa tu kwa sababu uwepo wangu unahitajika.
Ya. Umeshirikishwa yani.
Ndiyo nimeshirikishwa.
Labda umeshirikishwaje, umepewa hela au vipi?
Hiyo sasa ni siri ya wengine. Ila nimeshirikishwa tu kivile.
Na pia watazamaji wanatamani kujua kwenye ushirikisho wako, labda umepewa hela au vipi, umeitwa tu?
Mimi nimepewa hela ili nifanye.
Umepewa hela ili ufanye.
Ndiyo.
Unafanya kwa jina la Yesu au kwa hela sasa hapo?
Kwa vyote.
Kwa vyote.
Ndiyo.
Ya, nimeshukuru sana kusikia hivyo. Labda bado tunaendelea, tuko pale pale kwenye exclusive interview, tunaenda kuongea na Blaza hapa, naye kati ya watumishi wa kanisa la FPCT. Ya Blaza, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ya, familia inasemaje?
Salama sana.
Shalom shalom.
Shalom.
Sasa Blaza, unajua kwenye kanisa kuna vitengo vingi. Labda tungetaka tufahamu kitengo chako, kazi unayoifanya kwenye kanisa, unafanya kazi gani?
Kwenye kanisa mimi ni mpigaji.
Ya.
Ni mpigaji wa chombo cha gita, gita la solo.
Ya. Gita la solo.
Yeah.
Labda Blaza, tungetamani kujua gita la solo ulianza kupiga mwaka gani?
Da, kwa kukumbuka ishakuwa muda kabisa.
Ya. Ndiyo.
Ishakuwa muda na siwezi nikakumbuka.
Hauwezi ukakumbuka kabisa.
Yeah, ishakuwa ni muda umepita.
Ya. Na labda watazamaji wangetamani kujua kufahamu mwalimu wako, jina mwalimu wako anaitwa nani?
Mwalimu aliyenifundisha mimi gita alikuwa anaitwa Jackson na kwa sasa ashatangulia mbele za haki.
Ya. Ashatangulia mbele zake.
Yeah, ashatangulia mbele za haki.
Ya, na labda Blaza, ningetamani kujua kipindi ulivyoanzaga kujifundisha mazoezi, changamoto gani ulizokuwa ukipitia kwenye mazoezi?
Da, changamoto ni nyingi sana.
Ya.
Haswa kwa upande wa mwalimu, anakufokea, ya kama hivyo.
Ya. Yes.
Ya.
Labda Blaza, kuachana na hayo yote, sawa, watazamaji wanatamani kujua jina lako kiundani. Labda wewe unaitwa nani?
Ya, kwa majina niliyopewa na baba na mama, nilipewa kwa majina ya Hamadi.
Ya, Amadi.
Ya, ila kwa walio wengi sana wanapenda kuniita Dirism kwa sababu napenda sana kufanya mziki wa rhythm, napenda sana kupiga rhythm.
Dirism. Ya, sawa mtumishi wa Mungu, jina lako Amadi. Ilikuwaje ukapewa jina la Amadi na watu tumeshazoea jina la Amadi jina la Kiislamu?
Nilipewa jina la Hamadi, ni jina la urisi.
La urisi.
Babu yangu alikuwa anaitwa kwa jina la Hamadi.
Jina la Amadi. Ya, labda tungetaka tufahamu labda umeshabatizwa.
Ya, nishabatizwa.
Ya, umeshabatizwa na tumeshazoea mtu akibatizwa na akikuwa na jina la Kiislamu anapewa jina la Biblia. Kwa nini hujapewa jina la Biblia?
Niliwahi kupewa jina la Damas.
Damas.
Ya.
Damas ni jina la Biblia?
Ni jina ambalo waliniuliza utapenda sana kuitwa nani?
Ya.
Ndo nikapenda niitwe Damas.
Na kwa nini ulipenda kuitwa Damas wewe kama wewe sasa?
Kwa sababu Damas alikuwa ni mpigaji wa gita ambao kidogo alinikuza sana kwa viwango fulani.
Ya.
Sasa nilitokea sana kumpenda mwalimu wangu.
Yaani ukatokea kufurahiwa naye Damas. Ukaona acha niitwe Damas.
Nikaona acha niitwe Damas. Vile vile na watu wengi pia walitamani niitwe Damas kutokana na nilikuwa nafanya vitu sawa na Damas.
Ya. So unajua Blaza, kwenye kazi huwa kuna mabadiliko. Labda tunaweza tujue mabadiliko ya mwaka jana na huu mwaka, mabadiliko yako wapi mpaka sasa?
Kuna mabadiliko.
Ya.
Mabadiliko yapo, nilivyokuwa mwaka jana, so sasa hivi kidogo kwa sasa hivi nimeimprove.
Umeimprove kabisa. Umeimprove zaidi ya mwaka jana.
Nimeimprove japokuwa sio sana ila nimeimprove kwa kiasi kidogo.
Ya. Kwa kiasi. Na labda tungetaka tufahamu maana ya kuna uzinduzi tarehe 6 mwezi wa 4. Labda tungetaka tufahamu ndio uzinduzi wako utakuwa wa kwanza au vipi?
Amna, shai kufanya uzinduzi, shai kufanya mazinduzi mengi tu sana.
Ya. Ya.
Yeah.
Na kati ya hao mazinduzi ambao ushawahi kuyafanya, labda changamoto gani uliyopitia kwenye uzinduzi fulani?
Kwenye changamoto,
Ya.
amna, sija kupitia changamoto kwenye uzinduzi.
Hata moja kabisa.
Yeah, nikiwa na perform, sija kupitia changamoto.
Ya. Na watazamaji wangetamani kujua labda hayo mazinduzi yote umefanyia kwenye hii kanisa au kanisa jingine tofauti na hili.
Amna, nishafanya makanisa mengi sana zaidi, ila Hapa kambini kwetu naweza nikasema ndo kama kanisa la pili kufanya, yeah.
Yeah. Kanisa la pili. Na labda tungetamani kujua hata makanisa baadhi, yani kanisa hata tano hivi tatu ambao nayakumbuka tu fast fast hapo.
Ambazo niishie kufanya nazo kazi.
Yeah.
FPCT, kanisa la Pefa ya Naivera,
Yeah, okay. Yeah. Yeah. Basi hayo ambao umeyakumbuka fast fast.
ndo makanisa matatu. Yeah.
Na labda ningetaka kufahamu kati hizo kanisa zote tatu ambazo ulizozisema hapo, labda kuna kanisa gani ambalo ulitoka furaha nayo zaidi ya kanisa zingine? Kanisa gani?
Kusema kwamba kanisa ambalo nilitokea sana kufurahiwa nalo,
Yeah.
kanisa zote ni za Mungu. Yeah, sasa na siwezi nikasema kwamba nimefurahiwa na kanisa fulani, hapo nitakuwa nafanya ubaguzi.
Yeah, najua zote za Mungu. Yeah. Kabisa ubaguzi. Sasa blaza, mimi nimekusikiliza kuwa hutaki kuweka wazi. Na labda ningetaka kufahamu kwenye hili kanisa la FPCT na labda unaingia kwenye kanisa lingine tofauti na hili kanisa kwa sasa.
Ndio nasali kanisa lingine tofauti na hili.
Kanisa gani?
Naivera.
Naivera. Na kwa nini uwe hapa kwenye kanisa la PFCT?
Ya, nipo hapa kwa sababu nimeshirikishwa kwa ajili ya hilo tamasha.
Tamasha linakuja mwezi wa 4.
Wewe.
Kwa hiyo unajiandaaje kwenye hilo tamasha la mwezi wa 4?
Tumejiandaa maandalizi mazuri ya, na yote tumkabidhi Mwenyezi Mungu aliye juu, kwa sababu ndiye ajuaye kesho ya mtu ni ipi.
Yeah. Ajua kesho ya mtu. Bwana, asante sana ndugu wapenzi watazamaji wa NDS TV Online, bado tuko pale pale tunaendelea kupiga maswali na watumishi wa Bwana, watumishi wa Mungu. Blaza, labda tungetaka tufahamu, watazamaji wanatamani kujua jina la pasta wa hili kanisa anaitwa nani?
Kusema ukweli mimi sijafuatilia sana hilo swali kabisa, sijafuatilia.
Hujafuatilia kabisa. Labda kuna nani sababu gani za kutokufuatilia hayo maswala na kipindi kwenye kanisa la ile kanisa la hapa?
Hakuna sababu yoyote, lakini sijajisikia kufuatilia.
Yeah.
Kiufupi sio issue zangu.
Sio issue zako kabisa.
Mi ni mwalikwa hapa, nimefuata kufanya kazi ya Mungu tu, lakini vya mchungaji sasa.
Okay, tuachane sana kanisa na hilo kanisa lako ambalo ulikuwa yani ambao uko mpaka kwa sasa. Labda ningetamani kujua nani pastor kwenye hilo kanisa anaitwa nani?
Pastor anaitwa Bosco.
Yeah.
Yeah, Bosco.
Bosco. Na labda una neno gani la kumwambia pastor wako la kuona sawa kijana wangu yuko kwenye interview?
Ala kumwambia Mungu ambariki sana na amzidishie kabisa ya.
Yeah. Ndio. Na labda tungetaka tufahamu ulianza kushiriki kwenye hilo kanisa lako mwaka gani?
Nimeanza kitambo, kitambo kabisa, kama nilikuwa kama na miaka 9 hivi.
Yeah. Ndio.
Sasa hivi muda kabisa, muda umepita sana
Umeshapita kabisa, muda umekatika.
kabisa.
Na labda unaweza kutegemea kwamba kwenye hilo kanisa na kuingia kwenye kanisa lingine au vipi?
Nahisi kwamba kazi ya Bwana haina makosa.
Yeah.
Ambaye anajua kesho ni yeye. Kwa hiyo mimi siwezi kujichagulia.
Ndio hivyo kabisa. Na labda hapa kuna swali ambalo liko nje ya kibiblia au nje ya kanisa. Sababu watu wanaweza kuwa wanawaona nyinyi wawili mnafanana, labda hawapati picha, hawapati kuelewa wawili ni wanani. Labda tungetaka tufahamu, mimi nafahamu ila watazamaji wafahamu, labda nyinyi wawili mna undugu gani au nyinyi marafiki tu.
Sisi sio marafiki.
Yeah. Yeah.
Sisi yani mimi ndo huyu na huyu ndo mie.
Yaani hiyo imekaaje sasa?
Yani tuko mapacha.
Nyinyi ni mapacha.
Tuko mapacha.
Mmezaliwa siku moja.
Umemaliza.
Yeah, ndio hivyo brother, nimeshukuru sana kuongea na nyinyi watumishi wa Bwana, na Mungu azidi, yani azidi kuwazidishia baraka, na siku nyingine tutazidi kupiga interview na nyinyi.
Amina.
Bwana, ambayo tuko pale pale na tunakwenda kumaliza, tunakwenda kufika ukingoni. Brother, labda tungetaka neno moja kwa TV, na kabla hujasema hilo neno, ungetamka jina lako ili watu wajue fulani ameongea neno hili kwa TV.
Mi kwa majina naitwa Didan.
Didan.
Au Didram ndio jina langu kwa TV.
Labda neno moja sasa kwa TV. Yeah.
Mimi niwaombe tu Mungu awabariki, awazidishie.
Yeah.
Na pia nawakaribisha kwenye tamasha kule.
Yeah.
Muwepo msikose.
Waambie na tarehe basi wajue.
Mwezi wa 4 tarehe 6.
Yeah.
Nawakaribisheni.
Mida gani hiyo?
Kuanzia saa 8 kuelekea.
Okay, tumekutana na Brother Dida na bado tunaendelea na tuko na Blaza hapa atakwenda kutoa neno moja kwa TV. Blaza, labda tukitamani kujua neno lako moja ambalo utakawaambia watazamaji, na kabla ya kusema neno lako moja utaje kwa jina lako.
Jina langu mimi naitwa Didan au Dibezi.
Yeah. Okay.
Neno moja kwa TV kwanza, wale ambao mnatutazama Mungu awabariki sana, awazidishie. Na usisahau kusubscribe na kucomment na kuandika maneno.
Amen, amen. Yeah. Asante sana brother.
Sawa. Amen, amen, amen.
Labda blaza na neno moja kwa One Day TV Online, na kabla hujawapatia neno moja inabidi utaje jina lako kwanza.
Yeah, my name is Dirism
Amen, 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 amen.
Yeah.
Amina.
Amena.
Na neno moja kwa TV ni kwamba nitawaomba sana ndugu watazamaji,
Maza,
Watazamaji.
watazamaji, ni kwamba usisahau tarehe 6 mwezi wa 4 tukutane pale Kadafu.
Yeah. Yeah.
Ya kutakuwa na show kabambe, itakuwa iko pale.
Shoka bambe kabisa. Yeah, kuna aliko baba?
Aliko zipo, ya hazikosi, aliko zipo.
Yeah. Kuingia ndo shilingi ngapi sasa?
Kuingilia ni 10,000.
Yeah.
Lakini siwezi nikajua kwa sababu mimi sio mwanakamati wa maandalizi.
Yeah.
Ya nimeshirikishwa tu kuja kufanya muziki, lakini nawakaribisheni sana.
Asante sana na Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
amina, amina.
Asanteni sana ndugu wapenzi watazamaji wa One Day TV Online, kwa mjini naitwa DJ Prince, ukiwa na director wangu mkubwa sana anaitwa Sake kama Sake aliyeko nyuma kamera. Na kama ni first time kuzungukia kwenye channel, for subscribe na comment la kwanza kupata taarifa zetu muhimu. Bye bye.
One Day Yes TV Online. Sisi.